Niko pale juu, niko nyumbani, ata learn team kama inacheza mechi au iko session kama jinsi mimi nilikuwa, lakini nisipompa hiyo room, nikiwa sipo, timu ita drop. Pia naangalia yeye, kuna siku na yeye atakuja kuwa head na muandaa, kuna siku utatoka kuwa assistant utakuwa head, nini ambacho unatakiwa ukifanya. Kwa hiyo from morning tunapomaliza session ya saizi tunakaa meeting hapa, wachezaji wataondoka almost 2 hours, tuna discuss nini ambacho tumeimprove, nini ambacho hatuja improve. Okay, nini ambacho kuanzia sio assistant wangu wa makipa, video analysis, sijui hivyo tuko yani part of staff, kila mmoja anatoa moment yake. Tunajikeep busy humo ndani kuangalia nini ambacho tunahitaji tu develop. For me, achana na kule na kule nyuma. Baada ya hapo tunaenda kuandaa hizo part of. Kwa hiyo tunaandaa part of, labda tunasema tunahitaji ku develop hichi kitu. Kinaanzia from warm up. Kwenye kulearn tatembea na phase ya mbele, wewe mwalimu utakuwa phase ya nyuma. Then kuna group tactics. Okay, tunaandaa session. Mimi nitafanya group defending group ya watu wa nyuma wote na goalkeeping. Wewe fanya watu wa mbele. Ni part of session mbili. Nini tunakifanya? Tunatakiwa tuelewe. Coaching point ni objective ni kulingana na my philosophy, jinsi ambavyo inataka, kulingana na structure ya timu, wachezaji ambao tuko nao tunataka hivi. Kwa hiyo for me nimetoa uhuru huo, siko dictator. Lakini walimu wengine wako hivyo. Yani unaweza ukafanya warm up dakika 10 tu akwambia imetosha, imetosha, tosha. Umekaa pembeni, unarudi nyuma anaendelea yeye.
Anaendelea yeye. Sasa
Umeona? Mwalimu mwingine hata kwenye part of ya warm up ya team tu ya mechi nataka kuanza, yani unafanya haiwezekani, labda anakulaumu kabisa, haiwezekani timu imeanza chini, imevaa warm up yako mbovu na hivyo. Lakini hivyo vyote unajifunza. Sasa mimi sitaki kuishi yale maisha. Mimi naenda kwenye ukisasa, nini ambacho nataka kufanya.
Mwalimu, umewahi kuingia kwenye mechi alafu mpinzani wako akawa mgumu zaidi kimbinu? Umetengeneza assignment zako, umestudy vizuri kama ambavyo unazungumza, wakati mwingine unapitia mechi zake ukaona huyu tunaweza tukaenda hivi. Ni mechi gani ambayo wewe hutoisahau kwamba umejaribu kuinject kila aina ya mbinu bado imekuwa ngumu?
Kwa from now wakati niko JKT au
Popote pale, yani kwenye maisha yako tu kama mwalimu.
yeah. From now JKT ilikuwa Yanga. Yes, mechi na Yanga after red card, I think tayari una new. Lakini for me kama mwalimu si opt kuandaa one plan. Huwa na second plan hadi third plan. Nini ambacho nitakifanya. Lakini nilikuwa nishaandaa second plan. Even baada ya red card ikaja second. Sio kwamba second plan iliandaa tukipata yellow, nani red card. Ah, hapana. Second plan ilikuja kwa maana kama Yanga watacheza hivi.
Sasa
Umeona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaweza katokea. Lakini kigumu kilikuwa ni kile tuliingia kwenye second plan bila kwenda kwenye ule mpango ambao Yanga wangebadilika. Kwa hiyo sasa tulibidi kwenda kwenye second plan kwa sababu tayari tuko nusu, nini ambacho tunaweza tukakifanya.
nilazimika.
Lakini tulisustain na timu ilibaki kwenye balance. Naamini watu wengi walikuwa wanajua sasa labda tungefungwa 7. Yani more than zile mbili tungefungwa 5 tena au 4 kwa sababu tayari tuko nusu. Hapana. Tulijibu kwenye kurudi kwenye sasa ilikuja plani ya tatu kwamba sasa tumetoka kwenye plani ya kwanza na ya pili tunaenda ya tatu. Ya tatu tunafanya nini? Tuta defend kwenye mid na low, tuwaachie wao sana mpira, sisi tuwatake kwenye transition. Lakini tuliweka out vizuri. Sio tu niliongea, tulishafanya kwenye mazoezi. For me kama mwalimu si opt niende kwenye mechi alafu nimwambie mchezaji kitu ambacho hakitatokea. Hapana. Sometimes unaweza ukaandaa afu kikienda kule ikawa tofauti. Game plan ikaja pale lakini mechi ilivyokuja ikaja tofauti. Nilishacheza na KMC nikiwa prison. Tunajua KMC wana build up, lakini walivyokuja kule hawaku build up, walifanya power play. That's a different moment. Kwa hiyo pale pale we need to change as a few moments, sio? Ugumu zipo mechi nyingi ambazo unaweza ukazi nani, lakini kwa hapa karibuni ilikuwa ni hiyo mechi ambayo sikusema kwamba ugumu, ila ilikuwa ni aina ya matokeo ambayo tulikuwa tunahitaji na wale wanahitaji. Haikuwa nzuri. Ni mechi na Mashujaa wakati niko prison. Ni mechi ambayo tuliperform ovyo. Yani for me ndo first game ambayo kabisa nilisema that is a poor performance kwangu kwa wachezaji, na sikuelewa, yani sikuelewa la nini nini, sijui ilikuwa pressure ya kutafuta yale matokeo ilikuwa nini, lakini tulipoteza mechi, ila pia mwamuzi alichangia sana kutuzoofisha. Aliwawini yani wachezaji wangu haraka sana, na mwisho wa siku tukapelekea wakapata zile goli mbili, lakini tulivyorudi kwenye structure tulipata goli moja, na bado mwamuzi tena aliendelea kutuzuia tusipate goli zingine. Nafikiri hiyo ndio moment ambayo naweza nikaikumbuka nikiwa prison.
Huwa unawaambia wachezaji kwa kuwataja majina, kwa maana kwa kuwa mention kabisa, bwana leo wewe umezingua, wewe leo umetufanya tumekosa tulichokuwa tunakitaka.
Ya, si huwa naongea lakini siongei kwa lugha hiyo uliosema wewe.
Sawa sawa.
Mimi naongea as a coach kwa kukaa naye kumuelezea tu ABC.
Sawa sawa.
Simwambii kwamba labda narudi. Sometimes huwa tuna record video sessions. Sometimes tunaenda na ile plan. Narudi kwenye plan namwambia okay, nilikuhitaji ucheze hivi hapa. Je, wewe unavyoona kwanza? Yaani kabla mimi sijakwambia, wewe unaona ulifanya jinsi ambavyo mimi nilikuagiza?
Umecheza? Sasa atakwambia
Atakwambia no coach. Anambia sasa we need that. We change. Nataka tu change hivi. Na mwisho wa siku unasababisha timu isifanyaje? Isipate matokeo. Inasababisha timu iwe on off performance, sio? Kwa hiyo hichi sikihitaji. Na siku akifanya better pale pale utamwambia nilikupa asilimia hizi za kufanya, umefanya more than hizi na umeperform kwenye good performance.
unamwambia.
Yes, big up, keep and going. Nahitaji consistency baada ya mechi inayofuata.
Sasa mwalimu, shukrani sana.
Yeah. Okay.